Tafuteni ukweli, tafuteni ukweli. Mungu anaokoa tu wale ambao wamekubali kuenenda katika ukweli. Wale ambao wamekubali kuenenda katika ukweli watasimama katika ile msingi ya ukweli jinsi inavyonenwa na maandiko matakatifu. Mungu anatafuta watu kama hao. Saa ipo na saa ndiyo sasa, ambao waabuduo Baba, waabuduo halisi watamwabudu katika roho na katika kweli. Watu wa kisiwani tunakualika, tunakualika ulipo uje. Baba asikutafute sana, amekupata. Ujumuike nasi na tumwabudu katika roho na katika kweli. Mungu anatafuta watu kama hao. Unaposikia sauti hizi ambazo kila wakati zinapishana kwa hii mimbari, tilia manani maneno hayo. Saa ya wokovu ni sasa, sio leo, sio kesho, ni sasa. Sasa nimesimama kwa ajili ya kuleta mafundisho ambayo shetani ameipotosha sana. Inatembea katika makanisa mbalimbali, inatembea kila mahali, na hata Wakristo wengi hawaielewi nini inaendelea. Kanisa ya kweli tulisoma tukajua ya kuwa imejengwa na nguzo saba, lakini hii nguzo ambayo tunataka kuzungumzia ni nguzo ambayo imejenga makanisa ya uongo. Ni nguzo mbili, ni nguzo mbili. 16:25 Waamuzi, ndio nilete mada. Kitabu cha Waamuzi, Judges 16 na mstari ule wa 25, Biblia inasemaje?
Bado naenda pale.
Naam. 16:25 Waamuzi 16:25 Waamuzi inasemaje?
16. Nimefika pale. Inasema, ikiwa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, "Mwiteni Samsoni
Mhm. Ehe. Ehe. Naam. Leteni huyo Samsoni hapa, wako kwa hekalu kubwa mno. Leteni huyo Samsoni, Mwisraeli ametusumbua sana. Sasa tumemshika, mlete hapa. Ehe.
ili atufanyie michezo."
Leta yeye hapa tufanyie sarakasi, tunataka kucheza, kucheka. Ehe.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani,
Akaitwa Samsoni atoke gerezani,
akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
akawekwa katikati ya nguzo ngapi?
Mbili.
Wachia hapo. Katikati ya nguzo mbili, Wafilistini wako pale wanataka Samson afanye sarakasi wacheke. Nguzo mbili. Shetani amejenga ulimwengu huu na amewadanganya kutumia nguzo mbili kuu. Ya kwanza inaitwa kwa kizungu Sunday Sacredness, yani utakatifu wa Jumapili. Ya pili inaitwa kutokufa kwa nafsi, hali ya wafu. Hiyo ndio mada yangu. Wafu wako wapi? Hizo mbili ukishaelewa na ukubali ile ukweli jinsi Biblia inavyokufundisha, hakuna siku imani yako itatingizika tena. Mafundisho hayo ni mafundisho ya kiulimwengu, na hivi sasa sio kitambo umesema tu ulimwengu hautaki, unamtaka Bwana Yesu. Sasa ulimwengu iko na mafundisho mawili ya uongo. Ya kwanza ndio hiyo, kutokufa kwa nafsi. Watu hawakufi. Wafu waliokufa wako wapi? Hiyo ndio swali. Ya pili, Jumapili. Jumapili ni uongo. Jumapili siyo siku ambayo Biblia Mungu alinakili watu wakusanyike kwa ajili ya kumfanyia ibada. Kama iko, nafikiri simu yangu pale, nitaamuru mke wangu atoe 5,000 hivi. Nafikiri haitakosekana kitu kama hiyo. Sina kitu, lakini hiyo inaweza patikana. Yeyote mwenye atapata andiko inasema Jumapili tuende kwa ibada, watu wa kisiwani mlete hiyo andiko, tupeane hiyo pesa. Kuje hata na pasta wako kama inawezekana. Kama kuna mwingine unamjua, unamwamini sana kwa Biblia, Mwambie tuende bwana, iko kitu pale. Sio pesa nyingi sana, lakini tuende uchukue ile pesa. Andiko moja tu, asitoe mbili, moja tu yenye inakuamuru uende kanisani Jumapili, hiyo tu kuja nayo. Na kama hakuna, anza kujipanga. Hiyo si mpangilio wa Mungu. Uzakengwa. Uzakengwa sana. Uzakengwa. Tokeni huko. Kuna ibada kama hizo kwa Biblia? Hakuna ibada kama hizo kwa Biblia. Narudia, yani bila kumumunya maneno, mchana peupe, hakuna ibada ya Jumapili katika Biblia. Hakuna. Hakuna. Nguzo mbili, ibada ya Jumapili na kutokufa kwa nafsi. Sasa swali tunauliza, naanza mada, naingia katika mada. Ayubu 14:10. Biblia inasemaje? Nataka kila mmoja akuwe makini. Wafu wako wapi? Waliokufa.
Ayubu 14:10.
Waliokufa wako wapi? Yule nyanyako, yule ndugu yako, yule mtoto wako, yule dadako aliyekufa yuko wapi? Je, yuko mbinguni anacheza na malaika huko? Ama yuko wapi? Ehe.
Ayubu 14:10 inasema, Lakini mwanadamu hufa.
Soma. Mwanadamu hufa, Anafariki dunia.
Huifariki dunia. Naam.
Naam.
Mwanadamu hutoa roho.
Mwanadamu hutoa roho.
Naye yuko wapi?
Hiyo ndio swali tunajiuliza. Hii roho yenye anatoa, anatoa roho, lakini yupo wapi huyu mwanadamu anapofariki dunia? Ako wapi? Jamani, tuendeni kwa mazishi, unajua yule ndugu yetu Mungu amemchukua. Wewe usiende mbio hivyo. Urira, urira, sikize Mulungu. Urira, usiende mbio. Amen.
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 Wacha nikwambie kitu, hatukuja hapa kuingilia mtu. Kitu cha kwanza, utoe hiyo kwa akili. Hatukuja kuingilia mtu, hatukuja kutusi mtu, lakini tumekuja kusimamisha kisiwa hii isimame juu ya msingi ulio imara, juu ya neno la Mungu. Tutoke katika uongo. Mungu anatusii tutoke katika uongo. Sasa katika bustani la Edeni kukakuja mafundisho mawili. Fundisho la kwanza ikafundishwa na Mungu. Fundisho ya pili shetani ndiye akafundisha. Hapo hapo kwa bustani tu, baada ya anguko ya huyu malaika aliyekuwa malaika, baadaye alipoanguka akawa shetani. Sasa Mungu hakuumba shetani, Mungu aliumba malaika, malaika akaasi. Sasa jinsi mimi na wewe tunaweza zaa mtoto, baadaye mtoto akuwe mwizi, hatutasema ulizaa mwizi. Ulizaa mtoto, mtoto akaasi, akachagua njia nyingine. Ingawa anaitwa wako, lakini wewe hukuzaa mwizi ama mkora. Vivyo hivyo Mungu aliumba malaika, malaika akamwasi. Sasa mafundisho mawili yakatokea katika bustani la Edeni. Tunaanzia hapo. Mungu akafundisha 2:15, kitabu ni cha Mwanzo hadi 17. Sikiza maandiko.
Kitabu ni cha Mwanzo
2:15 hadi 17.
2 mstari wake wa 15 hadi wa 17 inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
Sawa. Ehe. Ndio.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Yes. Alafu
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Kwa nini?
Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Oh. Siku utakayokula matunda ya mti huo wa mema na mabaya, yani ni hakika utakufa.
Si mzaha, ni hakika utakufa. Fundisho la kwanza. Fundisho la pili ikaletwa na mkafiri mkubwa, kafiri mkuu, Shetani. Kafiri, neno kafiri inamaanisha yule anayepinga kauli tangulizi. Unapopinga kauli tangulizi, kwa mfano wale ambao wanapinga Biblia, wanapinga neno la Mungu. Biblia ndio kitabu cha kwanza duniani. Unapoipinga wewe ni kafiri. Sasa kafiri ni yeyote ambaye anapinga kauli tangulizi. Sasa Mungu akatanguliza kauli ya kuwa hakika utakufa. Yaani Mungu alimaanisha ukifanya dhambi, hakika utakufa. Ni hakika. Sasa kafiri shetani akakuja na mambo yake. Tuende 3 mstari wa anzia 3 mpaka 4 hapo.
3 mstari wake wa
Sura ya 3 mstari wa 3 hadi 4.
Inasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Nitarudia.
Anzia 2 ndio itupe picha mzuri.
2 inasema, mwanamke akamwambia nyoka.
Mwanamke Hawa akamwambia joka. Tunapoongea kuhusu joka hapa tuongei kuhusu ile. Tunaongea kuhusu shetani sasa. Si yule mnyama na tu. Tunaongea kuhusu shetani. Sasa shetani akakuja. Hawa akamwambia, mwanamke akamwambia joka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Matunda yote ya hii bustani tunaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse.
Mungu amesema ile ya katikati tusiale wala tusiguse. Sasa kafiri akamwambia aje? Joka akasemaje?
3 inamalizia kwamba msije mkafa.
Msije mkafa.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Shetani akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa.
Oh. Mungu alisemaje?
Mtakufa.
Hakika Utakapokula hiyo mti wa
mtakufa. katikati
ya mema na mabaya, sio? Hakika Joka shetani anasema hakika
mtakufa. hamtakufa.
Mungu anafundisha akisema mwenye dhambi atakufa. Joka anasema mwenye dhambi hatakufa. Hatakufa. Kandafa bule. Mwovu Ibilisi anasema hivi. Mwenye dhambi kandafa bule. Mungu anasema atakufa mwenye dhambi. Sasa haya ni mafundisho mawili yaliyotokea katika bustani. Na sasa dunia imekorogwa na hili swala ama mada hii. Sasa ukweli uko wapi? Ukweli itapatikana tu kwa maandiko matakatifu. Qur'an hatuwezi pata ukweli huu. Qur'an ni kitabu ndogo sana. Iko na sura 114 tu. Hata kitabu cha Zaburi kwa Biblia iko na sura 150. Qur'an haiwezi fikia Zaburi. Sasa Qur'an haina hiyo kweli. Vitabu vingine vyote havina hiyo kweli, isipokuwa tukitaka kujua ukweli huu itabidi turuhusu Biblia iseme. 34:16 Isaya inasema 34:16.
Isaya 34
16. Tunataka kujua hali ya wafu. Mwanadamu anapokufa huenda wapi? Na ili kutafuta huu kweli tuende wapi? 34:16 Isaya.
Inasema 34 mstari wa 16 kitabu cha Isaya inasema, Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Sema. Sawa. Ati tukatafute wapi?
Katika kitabu cha Bwana mkasome.
Tukatafute katika kitabu cha Bwana tukasome.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Sasa tukitaka kujua hali ya wafu, wafu wetu wako wapi? Marafiki wetu, mandugu zetu, mababu zetu, Sawe haiko ye. Hawe haiko ye. Baada ya kufariki alienda mbinguni.
Tutafute kwa kitabu cha Bwana, tusome, tutaiona hiyo. Sasa tutaruhusu Biblia iseme. Mungu amesema atakayefanya dhambi ni hakika atakufa. Shetani ni hakika hautakufa. Hiyo ni shetani. Sasa tunataka kujua msema ukweli ni yupi. Alafu tukishajua msema ukweli, tufanye jinsi mtumishi Collins alivyosema hapa jana aliposoma Yeremia 6:16, tuende katika njia hiyo. Tusiseme, "Hey, hiyo njia ya Mungu mimi sitaki." Tusikwame, tusigandamane katika uongo, tupate ile ukweli. Sasa atakayefanya dhambi huyo atakufa. Warumi 6:23 Biblia inasemaje? 6:23, kitabu ni cha Warumi
6
23.
Nimefika pale.
Aha.
Inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, Wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Iseme, kwa maana ati mshahara wa Aha. Wachia hapo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu alisema utakapofanya dhambi utakufa, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Wacha bado naweka msingi, ndiyo tuulizane, wafu wako wapi? 65:20 ya Isaya, kitabu kinasemaje? Ehe, 65:20.
Isaya 65 mstari wake wa 20.
Nataka msikize hii fungu vizuri. Ehe, soma.
Nimefika pale. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache,
Hata kuwapo tena duniani. Yaani sikiza, hiyo fungu naweza tumia kwa mambo mengi, lakini kwa muktadha hii nataka kuitumia hapa. Hata kuwepo tena mtoto wa miaka michache. Ehe.
wala mzee asiyetimia siku zake.
Mzee lazima atimie siku zake. Yaani mzee lazima akuwe na familia yake, ahakikishe familia imekaa sawa, watoto wake wamekamilisha yale yote, ndiyo mzee anaweza fariki dunia. Tuendelee. Kwa maana
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100.
Wachia hapo. Mtoto akufe kama ako na umri wa miaka 100. Swali. Leo watu wanakufa na miaka 30, si ndio? Si ndivyo? Hata miezi. Shida iko wapi? Mungu anatukoroga.
Dhambi zetu.
Shida iko wapi? Kwa sababu Mungu anasema mtoto anafaa kufa na miaka 100. Mbona tunakufa tukiwa wachanga? Sasa kuna kitu sidhani kama shida iko upande wa Mungu. Sidhani kama shida iko upande wa Mungu. Mungu hatutakii mabaya. Jinsi alivyonena kwa maandiko matakatifu anataka iwe hivyo, kwa sababu haya maneno ni amini. Sasa tuulize swali, shida iko wapi? Mbona tutimizi hizo miaka ambazo Mungu ametupea? Wacha tuone. Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wa 12.
Kutoka 20 mstari wake wa 12.
Inasemaje?
20:12 nasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Aha. Heshimu baba yako na mama yako. Ngoja. Tumekuwa tukisoma siku mbili zilizopita sheria za Mungu. Sasa sheria za Mungu, mtumishi Collins akasema sahau kila kitu, lakini usisahau ya kuwa sheria ni nini? Oh.
Ni ukuta.
Ukuta.
Ndio.
Sheria za Mungu ni nini?
Ni ukuta.
Sasa ukibomoa ile ukuta, wewe adui atakuvamia wakati wote.
Sasa sikiza hii sheria ya tano. Watu wanafundisha, oh, sheria ya Mungu imeisha. Kwa hivyo watoto hawafai kuheshimu baba na mama. Kama hiyo iko, sheria yote iko. Anza kusoma.
Inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndipo oh, kumbe Mungu anataka tutii sheria zake, ndipo siku zetu zipate kuwa nyingi. Inamaanisha Mungu hana shida tena. Siku zetu zimepungua, hiyo shida iko na sisi sasa. Mungu yeye aliweka wazi, tukitaka siku zetu zikuwe nyingi. Hebu ngoja, Methali 10:27 inasemaje? Anafikiri Suleimani mwenye hekima. Yaani Suleimani inzi ilikuja ikawa inzi ikikuja zzzz, Suleimani anajua hiyo inzi inataka nini.
Methali 10
Yeye ndiye akaandika Methali. Sikiza kenye alisema 10:27.
inasema, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Ehe. Kumcha Bwana. Oh. Ati kumcha Bwana inaongeza siku za mtu. Sasa Mungu anaposema mtoto afe na siku miaka 100, na sisi tunasema hapa watu wanakufa na miezi, watu wanakufa akiwa miaka 10. Yaani wazazi wanazika watoto wao. Shida haiko upande wa Mungu, shida iko upande wetu. Yaani kama kuna mtu anakufundisha ya kuwa uweze kuasi sheria za Mungu, huyo anapunguza maisha yako. Hata kama ni pastor, hata kama ni bishop, na anakuambia sheria za Mungu hakuna, huyo anapunguza miaka yako. Kumcha Mungu inaongeza siku. Methali 3 mstari wa kwanza.
Methali 3 mstari wa kwanza
Tuelewane? Methali 3 mstari wa kwanza inasema, ehe, mwanangu,
inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu,
usisahau sheria ya Bwana,
bali moyo wako uzishike amri zangu,
moyo wako uzishike amri zake. Ehe, maana
maana zitakuongezea wingi wa siku.
wachia hapo. Amri za Mungu zitakuongezea wingi wa siku. Sasa tafakari huko kwa kanisa ambayo inakufundisha ya kuwa sheria za Mungu hakuna, huyo mtu anakuongezea siku ama anakupunguzia siku? Huyo mtu anakuongezea siku ama anakupunguzia siku?
Anakupunguzia siku.
Sawa sawa. Sikiza kenye Mungu anasema, ndio tupige hatua. 1:23 Methali.
1:23 kitabu cha Methali
Ehe. Inasemaje?
inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu,
Ehe. Sasa Mungu anasema tushajua kile ambacho kinapunguza miaka yetu. Sasa Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, eh?
tazama
Tazama.
nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Ehe. Tuendelee. Mungu anaita nasi tunakataa. Kumbukeni kitabu tulisoma jana ya Isaya 1:19 ya kuwa yule ambaye atakubali wito na kutii, huyo ndiye atakaye kula mema ya nchi. Sasa hapa Mungu anasema nimeita na mmekataa. Naongea na nyinyi na hakuna mtu ananisikiza. Mungu anatushauri. Anaendelea kusemaje?
Anasema, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu,
Ehe. Ehe. Mungu ananyosha mkono, mtu asiangalie.
bali mmebatilisha shauri langu,
Wamepatilisha shauri yake, wamebadilisha. Wamebadilisha. Kupatilisha ni kubadilisha, kugeuza. Ehe.
Wala hamkutaka maonyo yangu.
Wala maonyo ya Mungu hakuna mtu anataka.
Mimi nami
Yeye naye sasa, sikiza kenye Mungu atafanya, eh?
nitacheka siku ya msiba wenu,
Atacheka siku za msiba yetu.
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Wachia hapo. Sasa kwa nini tusubiri Mungu acheke siku za msiba yetu? Na wakati huo ndio tutakuwa tunamhitaji atufariji? Kwa sababu ametoa maonyo na mtu hataki kusikiza maonyo. Amenyosha mkono mtu asione. Watu wamepatilisha shauri yake. Neno lake limebadilishwa. Sasa basi, tupige hatua. Swali sasa tulikuwa tunauliza, wafu wako wapi? Sasa turudi kwa kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Wafu wako wapi?
Mwanzo 2:7.
Inasemaje?
Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Aha. Inasemaje? Aha. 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 Ngoja, mwanadamu, mimi na wewe ambao tunatembea tuko na uhai. Sasa ili mtu akuwe nafsi hai, kuna mambo mawili yametengeneza huyu mtu. Ya kwanza, mavumbi ya ardhi. Ya pili, pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Sasa mimi na wewe tunayotembea sasa hii ambayo tuko hai, Mungu ametutengeneza na mavumbi ya nchi, alafu akaweka pumzi ya uhai, tukawa nafsi hai. Sasa kinyume chako wewe uliye hai ni aliyekufa. Kumaanisha aliyekufa kuna kitu hana. Aliye hai ako na mambo mawili: mavumbi ya nchi ya ardhi na pumzi ya uhai. Inakutengeneza uwe nafsi hai. Sasa moja ikitoka hapo, wewe si nafsi hai tena, wewe unakuwa mfu, umekufa sasa. Kuna kitu kinaondolewa pale ambayo maiti wale wenye wako mochari hawana. Tupige hatua. Zaburi 124 mstari wa 29 na 30. 104 mstari wa 29 na 30. Ni nini hiyo yenye wafu hawana na sisi tuko nayo? Kwa nini mtu aitwe huyu amekufa, anaenda kuzikwa, watu wanaenda mazishi? Ni nini hiyo?
Zaburi
104 mstari wa 29 na 30.
wa 29 na 30, kitabu ni cha Zaburi, inasema, wewe wauficha uso wako,
Aha. Sema, wewe wauficha uso wako,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
hao wanafadhaika, unaondoa pumzi yao, wanakufa.
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Wachia hapo. Mwanadamu ametengenezwa mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai. Hiyo ndio inatengeneza mwanadamu anakuwa nafsi hai. Sasa Zaburi, Daudi anatuambia ya kuwa Mungu anaondoa ile pumzi na mwanadamu anakufa. Sasa yule aliyekufa kuna kitu hana, hana pumzi ya uhai, hana pumzi ya uhai. Na anapokufa, Biblia imesema anarudi kwa mavumbi. Biblia haikusema anaenda mbinguni kucheza na malaika. Biblia haikusema Mungu amemchukua. Mungu anapochukua mtu apeleke mbinguni, huyo mtu haendi kama ni maiti. Mungu alimchukua Eliya. Eliya alienda akiwa maiti ama alienda akiwa hai? Alienda akiwa hai. Yesu Kristo baada ya kufufuka Alienda mbinguni akiwa maiti ama alienda akiwa hai?
Akiwa hai.
Mungu anapochukua mtu achukui maiti. Enoch akachukuliwa na Mungu, alienda akiwa maiti ama akiwa hai?
Akiwa hai.
Akiwa hai.
Watu 24 waliofufuka siku ile malimbuko ya kwanza walienda wakiwa maiti ama walikuwa hai?
Alikuwa hai.
Mungu achukui mtu ambayo amekufa anapeleka mbinguni. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Huyo amekufa, Mungu amemchukua wapi? Amemchukua akampeleka wapi? Hebu sikiza Mungu. 12:27 Mariko. 12:27. Wacha tuulize Mungu, wewe unachukua wafu? Ehe.
12 mstari wake ni wa 27.
Mariko.
Inasema ya kwamba yeye si Mungu wa wachafu, wa wafu.
Sawa. Sawa. Ati?
Yeye si Mungu wa wafu.
Ngoja. Mungu si Mungu wa wafu. Mungu si Mungu wa wafu. Sahii Papa Francis amekufa juzi. Na Catholic wameweka kwa mitandao wakidanganya watu. Oh, Papa amefika nyumbani kwa njia iliyo salama. Ameenda kwa baba. Babake ni nani? Eh?
Labda
Washatangaza kupotosha dunia ati Papa Francis amefika nyumbani, amefika kwa baba kwa njia iliyo salama. 3:19 tuulize Biblia. Mwanadamu akikufa anaenda wapi? Ehe.
3:19 kitabu
Ni cha Mwanzo. 3:19 Mwanzo.
3:19 kitabu ni cha Mwanzo.
Ehe. Na 20. Tuendelee.
Nimefika pale.
Soma.
Inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi,
Ehe. Eh. Hata utakapoirudia ehe.
ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Eh. Mwanadamu atarudia nini?
Ardhi,
Mwanadamu atarudia nini?
ardhi, ndio
Ardhi, si ndio? Ataenda mbinguni ama atarudia ardhi?
atarudia ardhi.
Mwanadamu akifa anarudi ardhini mpaka pale atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wale watafufuliwa. Wacha Yesu aseme hiyo. Naweza sema nasingizia Biblia, maneno yenye yako kwa Biblia. 5:28 Yohana. Yesu, watu wakikufa wanaenda wapi? Ehe. Tuulize Yesu, msema ukweli.
5
28 Yohana.
28 kitabu ni cha Yohana kinasema, mstajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
Inasemaje? Ehe. Yes. Eh. Saa yaja ati watu wote waliomo wapi? Ehe.
wataisikia sauti yake.
Yes. Wote waliokufa bado wako kaburini. Wako kaburini. Sasa swali unaweza jiuliza, mume wangu amekufa juzi, ama mke wangu amekufa juzi, nyanyangu amekufa juzi, mbona ananikujia kwa ndoto na ananiambia maneno? Oh, hakikisha umechinja ng'ombe ndio nitakuwa sawa na wewe. Mzee alikufa kitambo, bado anakujia watu. Nataka kitu fulani ifanywe. Anapeana instruction, anapeana maagizo. Isipofanywa mtaniona. Sasa zingine mnataka nifufuke kwa hii kaburi niwakujie? Mbona mnatesa watoto wangu? Wafu wako makaburini. Sikiza 7:9 Ayubu. Nani huyo huwa anakukujia na kama alikufa na hata kaburi yake unaona? Ni nani huyo anakukujia? Huyo si huyo aliyekufa.
Ayubu
7:9
7 mstari wake ni wa 9, kitabu ni cha Ayubu kinasema, kama vile wingu nitarudia.
inasemaje?
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
Ndio. Ndivyo huyo ashukaye kuzimuni
hatazuka tena kabisa.
Hatazuka tena kabisa. Soma.
Inaendelea ikisema, hatarudi tena nyumbani kwake.
Rudia hiyo.
Hatarudi tena nyumbani kwake.
Rudia.
Hatarudi tena nyumbani kwake.
Bas. Huyo mwenye anarudi nyumbani kwake apeane mawaidha ni yupi huyo? Biblia inasema mtu akishakufa amekufa, anashuka kuzimuni na hatarudi tena nyumbani kwake. Huyo mwenye anarudi kwake yupi huyo? Ibada ya misimu. Watu wanaongea na wafu. Yaani shetani alianguka chini na theluthi moja ya malaika. Alichukua wengine huko mbinguni, akaangushwa nayo chini huko. Sasa shetani akatengeneza ibada. Ibada tunaita ibada ya misimu. Huku kwenu si nyingi sana, lakini kwetu sisi maiti inatolewa Nairobi inaenda kuzikwa kwetu huko Siaya, inakwama barabarani, haitaki kuenda, inakwamisha gari mpaka watu wanashuka kwa gari, madada zake wa mama Otieno, si uruhusu gari iende hawa, nini mbaya na wewe? Tusamee, tufungue barabara. Na Biblia inasema, wacha tusome hii kwanza. 9:5 Mhubiri. Sikizeni wale ambao wamekufa. Alafu niambie, mtu mwenye anaongelesha mtu mwenye ako kwa jeneza. Mtu ako kwa jeneza unamuongelesha.
9:5 kitabu ni cha Mhubiri.
Soma.
Kinasema, kwa sababu walio hai.
Ngoja. Kuna watu wenye wako hai kwa hii jumba. Halo?
Yes.
Alikwe Yesu.
Amen.
Alikwe.
Alikwe Yesu.
Amen.
Kuna watu wako hai kwa hii nyumba. Haya, sasa sikiza. Kwa sababu
Kwa sababu walio hai
walio hai sisi hapa
wanajua ya kwamba watakufa.
Hiyo ndio kweli. Walio hai wanajua ya kuwa siku moja atakufa. Lakini
wafu hawajui neno lolote.
wafu Ngoja. Biblia inasema aliyekufa hajui neno lolote. Ako pale kwa jeneza. Gari imekwama, haitaki kuenda Siaya. Watu wanashuka. Otieno, hey, hawa usitufanye hivi, usituaibishe, tuko na wageni. Unaona mtu anakuja anatoa mawaidha. Nani? Fanya hivyo, Otieno hataki kutoka Nairobi, wacha tumdanganye. Geuzeni hii jeneza. Kichwa iangalie Nairobi, mguu iangalie nyumbani, tumdanganye ya kuwa bado yuko Nairobi. Matambiko yanafanyika pale. Ndiyo baadaye gari inakubali kwenda nyumbani. Maiti yote ya kwenda Western, Bungoma, Vihiga, nini, Siaya huko, ya kwenda Nyanza, kwenda Kisii, huwa zinakwamisha gari barabarani. Ibada za misimu. Saa zingine wamefikishwa nyumbani, ndio amefura sasa. Amefura, hataki, yani amefura. Wamama wanamwangalia hivi, wanatoka wakilia. Hey. Yani mwenye alimuua amekuja, ndio maana amefura. Kumbe huyu mtu hakufa kifo cha kawaida, aliuawa, ndio maana amefura. Anaanza kubembelezwa, usitufanye hivi, usitufanye hivi bwana, tuko na wageni kwa boma. Wafu hawajui neno lolote. Sikiza, endelea, soma.
Inaendelea ikisema, wala hawana ijara tena,
Hakuna ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Ngoja. Mtu alikufa miaka 2 iliyopita, unasikia watu wanasema tunaenda kwa ukumbusho wa nani?
Na kumbukumbu lao limesauliwa. Hizo ni ibada za umisimu. Sasa malaika aliyeanguka, Shetani, ako na wanajeshi wake, malaika wengine wenzake wenye alitoka, alishawishi akatoka nayo mbinguni. Sasa hivi ndio huwa wanafanya, wanaenda wanachukua sura ya yule mtu uliyempenda mwenye amekufa, sura yake copyright, jinsi huyo mtu alivyokuwa akicheka, kila kitu, jinsi alivyokuwa akiongea na kila kitu ambayo alikuwa anapenda. Alafu hiyo sura ndiyo anakuja nayo, wale malaika wake waovu ndiye anakuja nayo kama yule aliyekufa. Anakuja anasema, mimi siko radhi, na mpaka niwe radhi lazima ng'ombe ichinjwe kwa hii boma. Waambie akina nani, waambie kila mtu nimesema hivyo. Huyo ni mzee amekufa miaka 10 iliyopita. Wewe unafikiri ni mchezo? Mama, kuna sehemu inaitwa Jogato. Unasikia jina hiyo? Jogato. Kikanyaga vibaya unaenda Jogato. Sasa mama akazika mume wake. Baadaye yule mume anasema amemrudia. Yaani wanaongea hivi jinsi tunavyoonana hivi. Mume anamwambia wafanye ile tendo la ndoa. Siku ya kwanza akakataa, ya pili akakataa, ya tatu mume amekuja na vitisho. Sasa akawa jirani yangu akakuja akaniambia, mtumishi, iko kitu kinanisumbua. Kanielezea hiyo ndo nini Kenya anaona. Nikamwambia akikuja tena msomee hii Mhubiri 9:5 na 6. Msomee tu hiyo. Sasa anasema baadaye tena kesho yake akarudi. Akaniambia alikuja. Kamuuliza, ulimsomea? Hapana. Alikuja akiwa mkali sana. Sikuweza kumsomea. Alafu ukafanyaje? Nilikubali yale matakwa yake. Mpaka saa hii venye tunaongea. Yaani tumbo anasikia ni kama jiwe. Tofali 500 imewekwa hapo. Cheza na shetani. Hiyo ni ibada za umisimu. Huyo mwenye anakuja baada ya kuzikwa, huyo si huyo mtu. Wafu hawajui neno lolote. Sikiza Biblia. Endelea. Inasemaje?
Inaendelea ikisema mstari wake wa 6,
Aha.
mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja.
Aha. Aha. Imepotea yote. Kama alikupenda, hiyo imepotea. Hakuna tena. Kama alikuchukia, imepotea. Hakuna tena. Unajua mtu ameenda kuzika mwenzake alafu alikuwa na deni yake ya shilingi 200 kwa mazishi. Anasimama anasema, sasa Karisa alikuwa ananidai 200. Wapendwa, ndio hii. Asije akanifuata tena kuniambia deni yake sijalipa. Ndio hii naweka juu ya jeneza. Pa! Anaamini Karisa amekufa na Karisa anamuona. Mapenzi yao, chuki waliokuwa nayo, ushuhuda, yote hakuna tena. Mtu akikufa amekufa. Yaani amekufa, hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua. Watu wanasema, oh, lakini bado ngoja, ngoja. 12:7 Mhubiri. Tusomee. Sikizeni hapa kidogo. Ehe.
12 mstari wake ni wa 7.
Ehe. Inasemaje?
Nimefika pale.
Soma.
Inasema, nayo mavumbi huirudia nchi.
Soma. Nayo mavumbi Mavumbi inarudia nchi.
Kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
Kama yalivyokuwa, roho umrudia Mungu Aliyeitoa. Sasa hii roho ya mwanadamu yenye inarudia Mungu ni kitu gani? Hii roho yenye inarudia Mungu ni kitu gani hii? Sasa sikiza jibu 27:3, kitabu ni cha Ayubu. Roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Sasa hiyo roho, mtu anapokufa ni nini inarudia Mungu? Huyo mtu anaenda kwa Mungu ama ni nini inaenda kwa Mungu? Roho. Hiyo roho ni nini? Aha.
27 kitabu cha Ayubu inasema Inasema, Kwa kuwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho yangu na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ayubu mstari wa 3. Soma. Kwa kuwa uhai wangu Aha. Roho ya Mungu Ngoja. Ati roho ya Mungu i katika pua Oh.
yangu.
Ngoja, mpendwa. Pua yako kuna nini hapo ndani? Pumzi. Hiyo siko kwa pua. Sasa ile roho ambayo inamrudia Mungu si huyo mtu, ni ile pumzi ya uhai. Mwanadamu alitengenezwa kwa mambo mawili, mavumbi ya nchi na pumzi ya uhai. Anapokufa, Mungu ondoa ile pumzi ya uhai, hiyo tu. Lakini yule mtu ardhini, anaenda ardhini. Hakuna mambo ya sijui ameenda kucheza na malaika huko. Mpaka siku hizi, hata ununue gazeti ya leo, uangalie huko nyuma, unaona wameandika promotion to glory, ati amepandishwa cheo, amepandishwa hata utukufu. Mama, tulikupenda sana, lakini Mungu amekupenda sana, alikupenda zaidi yetu. Tunajua saa hii unacheza na malaika. Mtoto wako wa mwisho uliyeacha akiwa form 1 saa hii alimaliza, tunapanga kumpeleka university. Hivi karibuni tutajiunga na wewe. Mtu anaandika.